Nitarudi Njombe, nyumbani kwa baba na mama. Naipenda Njombe, Njombe inapendeza.
Mkoa wa Njombe ni mmoja kati ya mikoa inayozalisha kwa wingi mazao ya chakula pamoja na mazao ya kibiashara hapa nchini. Mazao ya kibiashara yanayozalishwa katika mkoa huu ni chai, alizeti, kahawa, karanga, korosho, pareto na matunda hasa parachichi ambalo ni moja ya zao la kimkakati katika mkoa huu. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Parachichi ni zao linalooteshwa katika ukanda wa baridi na katika ardhi yenye rutuba na maji ya kutosha. Hapa nchini kuna baadhi ya mikoa ambayo hulima zao hili kwa wingi kama Njombe, Iringa, Mbeya, Morogoro, Tanga na Kilimanjaro. Katika mkoa wa Njombe, unapotaja zao hili la parachichi, huwezi kuacha kumtaja mkulima kiongozi Erasto Ngole ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya Shikamoo Parachichi na ndiye mfanya mapinduzi kwa kulifanya zao hili kuwa la kibiashara katika mkoa wa Njombe na kupelekea watu wengi kunufaika na kilimo hiki. Wasafi Media leo hii imemtembelea mkulima huyu anayeishi katika mtaa wa Itulike Amani mkoani hapa na kupata historia yake jinsi alivyoanza kilimo hiki cha parachichi, ambapo kwa mujibu wake kilimo hiki alikianza mnamo mwaka wa 2008 na alikutana na changamoto nyingi mpaka kufikia hatua ya kuitwa mwenda wazimu.
Ugumu wa maisha ndo unaleta akili. Baada ya kufanya kazi nyingi chamani, serikalini, kilimo, ajira na mambo mengine kama hayo, nilivyopata taarifa za zao la parachichi kutoka kwa watu mbalimbali na nikafikiria michakato ya kutafuta maisha ambayo nimeipitia, nikaona nikijishika kwenye parachichi naweza nikatoka. Kwa kuwa katika mkoa wetu wa Njombe kilimo cha parachichi kilikuwa bado ni zao geni, nilipata shida kidogo kwa maana ya kupata elimu juu ya uzalishaji wa miche ya kisasa. Kwanza malengo yangu ilikuwa ni mimi mwenyewe kuhakikisha nazalisha miche kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye mashamba yangu. Kwa bahati mbaya, kama nilivyosema, nilikuwa na tatizo la mtaji. Nililazimika mwenyewe sasa kwenda kutafuta mambegu ya maparachichi mahali ambako yanapatikana. Bahati njema nilikuja kugundua kwamba walaji wengi kwa sababu hawajui faida ya peke walikuwa wanayatupa, na baadaye maswipa katikati ya mji wa Njombe watu wa usafi walikuwa yanakusanya na kuyapeleka dampo lililopo pale soko kuu la mkoa wa Njombe. Nilienda kukusanya kiasi cha debe 5 cha makokwa, mambegu haya ya parachichi. Halikuwa jambo dogo kwa sababu nakumbuka ulikuwa kama mwezi wa 5 nilipoingia jalalani kwa ajili ya kukusanya yale mambegu. Lakini kwenye historia nimeshawahi kufanya kazi mbalimbali kama utendaji wa vijiji mbalimbali hapa mjini, lakini nimeshakuwa kiongozi wa chama kwa maana ya mwenyekiti wa vijana kwa muda mrefu, na jamii ya Njombe walikuwa wananifahamu sana hasa kupitia hizo kazi ambazo nilikuwa nimezifanya. Sasa siku nilipokwenda jalalani kwa ajili ya kuokota mambegu, wananjombe wengi walistuka kwa sababu hawakuwa na elimu kama nilivyosema. Wengi walianza kupashana habari kwamba aliyekuwa mtendaji, aliyekuwa mwenyekiti wa vijana amepata kichaa na yuko jalalani anaokota makoko. Sasa nikiwa naokota yale makoko pale sokoni, nikaona wafanyabiashara wengi wanabadilishana, wao wanarudi, wanakuja wanachungulia, wanarudi, kumbe wanakuja kuniangalia ninafanya nini. Walikuwa hawakielewi ninachofanya, na kwa kweli walijua kwa kweli mimi ni kichaa. Baadaye nikagundua kwamba wananishangaa mimi, lakini kwa sababu nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakijua, niliendelea na kazi yangu. Baadaye, baada ya kuokota zile debe 5, nilizipakia kwenye baiskeli ya kukodi, nikakokota moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Na nikaja nikaziwatika zile mbegu zangu, ilikuwa mwezi wa 5, mwezi wa 7 zikawa zimeota, nikazipeleka kwenye viriba. Mwezi wa 10 nikaja nikazifanyia grafting. Mwezi wa kwanza miche ikawa imeshachipua tarehe 3 2009, tarehe 3 mwaka 2009 Januari ndio nilipanda shamba langu la kwanza ambalo liko hapo chini, shamba kubwa kabisa.
Katika mwaka wa 2009 mkulima huyu kiongozi aliamua kuunda vikundi ili aweze kupatiwa elimu zaidi juu ya kilimo hiki cha parachichi.
Mwaka 2009 nilianza pia mchakato wa kuhamasisha uanzishwaji wa vikundi vya kilimo cha parachichi katika mkoa wetu. Nilianzisha hiyo baada ya kuhamasishwa na shirika moja lilikuwa linaitwa Enterprise Works ambalo lilikuwa linafanya kazi kwenye mkoa wetu. Shirika lilikuwa ni la Kimarekani. Kwa sababu ya udadisi nilikuwa nawafuatafuata mara nyingi kwenda kupata elimu juu ya parachichi, lakini wakanishauri kwamba kama ninataka kilimo cha parachichi kiende mbali, basi niwahamasishe wana Njombe kwa maana ya kujiunga kwenye vikundi ili tuwe tunapata elimu kutoka kwao, kwa sababu hawezi kumwelimisha mtu mmoja mmoja. Kwa cha kwanza niliunda kikundi hapa kijijini kwangu ambako naishi. Haikuwa kazi ndogo kama unavyojua, nabii asifiwi nyumbani, na zao lilikuwa ni geni. Kwa hiyo kila niliyemgusa asogee kwenye kikundi, watu walisema maneno mengi sana. Wengi walinitukana, wengi walinidharau, wengi walinidhalilisha hata kwenye mikutano kwamba huyu ameshindwa mambo ya kufanya, anataka kutuunganisha kwenye vikundi, labda aanze kuchukua michango yetu na maneno mengine mengi. Lakini mimi namshukuru Mungu, nilisimamia msimamo wangu. Wale wa kuwalazimisha niliwalazimisha, wale wa kwenda nao kwa nguvu nilikwenda nao kwa nguvu. Hatimaye tuliunda kikundi cha watu 35. Kikundi kilitanuka, baadaye kikasambaa kwa maana ya kijiji cha Itulike Amani, Itulike Shuleni na Maheve, na tukawa na jumla karibu ya wanachama 120. Moto ukapamba, tukaanza sasa utaratibu wa kwenda kila kaya kwa mwanakikundi tunachimba mashimo ya maparachichi yasiyopungua 100. Na lile shirika la Enterprise kama nilivyokuambia, walivyoona sasa kwenye kijiji hiki swala la parachichi limepokelewa, tumehamasisha na watu wamelipokea, wakaanza kutupa misaada. Msaada wa kwanza walitupa pikipiki ambayo walisema itatusaidia kupita kwa wakulima, kuwaelimisha na kufanya nini, kuhamasisha. Na mimi mwenyewe wakanichagua kwa nafasi ya mkulima kiongozi. Tulifanya uundaji wa vikundi kwenye mkoa wetu na nje ya mkoa. Baadaye tukaunda mitandao ya wakulima kwenye mkoa wetu na nje ya mkoa, na baadaye kwa kweli jina langu likaanza kusikika, kwa maana nikawa ni kama mtu maarufu kwenye kilimo cha parachichi kwenye mkoa wetu. Nikakutana na Wakenya mwaka 2012 ambao wao walikuja kununua matunda kwa wakati ule kwa shilingi 750 kwa kilo. Lakini kabla ya kukutana na Wakenya, matunda tulikuwa tunawauzia wenzetu wa Tukuyu. Hapo kuna kampuni moja ambayo kwa sasa inajiita Kuza, walikuwa wananunua matunda kwa shilingi 350, 380. Bahati njema tulipokutana na Wakenya mwaka 2012 tukaanza kuwauzia matunda kilo moja shilingi 750. Ninachokifurahia na kutangazia umma ni kwamba nilifanikiwa kwenda kubadilisha bei ya parachichi kwenye mkoa wa Mbeya, hasa kwenye wilaya ya Rungwe. Mimi ndo niliwapeleka kwa mara ya kwanza wateja ambao walinunua matunda kutoka shilingi 380 ambayo walikuwa wanauza mpaka kwenda 1250. Lakini tumeendelea kuivuta bei mpaka ikafika 1700 mwaka jana, wameuza watu wa Rungwe kupitia kampuni yangu.
Esther Gaspar ambaye ni mke wa mkulima huyu ambaye pia ni mkurugenzi msaidizi wa kampuni ya Shikamoo Parachichi, hapa anatueleza ni kwa jinsi gani walivyoweza kulima shamba lao la kwanza na jinsi soko lilivyokuwa baada ya mavuno.
Kwa mara ya kwanza tulivyoanza kuvuna, soko letu la kwanza kabisa nakumbuka tulivuna kama pale tulikuwa tunapima madebe. Kwenye hiyo eka moja tulichuma kama madebe 30 hivi kwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo soko la kwanza, na tulikuwa hatujajua kama kuna soko. Nilianza kutembeza mimi kichwani nikiwa nimebeba sinia la parachichi na chumvi pembeni na kisu. Nikawa natembeza tu kijiweni kwenye nyumba za watu mpaka yale matunda debe 30 yakaisha. Mwaka wa pili tukapata wanunuzi toka mjini kwenye soko la wakulima. Wafanyabiashara walikuja hapa, tukawachumia kwenye madebe, wakawa wanachukua kila debe 12,000. Mwaka wa tatu ndo wakaingia Wakenya.
Waswahili husema penye nia pana njia. Hivyo nia ya mkulima huyu pamoja na mke wake imezaa matunda kwa kukamilisha ndoto yao ya kuwa wakulima wakubwa wa zao la parachichi, ambapo wameweza kufungua kampuni yao binafsi sambamba na kufanikiwa kwa shawishi wa bia wao kufungua kiwanda cha kuchakata parachichi ndani ya mkoa huo, ambacho kwa sasa tayari mtambo huo umefungwa na kuanza kufanya kazi.
Niliwashauri wenzangu tuanzishe kampuni ya pamoja ambayo pia itakuwa na kibali cha kununua na kuuza maparachichi nje ya nchi. Bahati njema kama nilivyosema, mapokeo yalikuwa madogo. Wenzangu hawakukubali kwa sababu kuunda kampuni, kukamilisha taratibu zote mpaka ianze kufanya kazi kulikuwa na kosti fulani kubwa sana ambayo wenzangu walionekana kushindwa kuchangia. Nikaamua mwenyewe kuunda kampuni baada ya wenzangu kukataa, na ndio hii kampuni ambayo sasa inaitwa Shikamoo Parachichi Company Limited, ambayo inafanya kazi ya kuzalisha miche, kulima maparachichi yenyewe, kununua maparachichi na kuyauza kwa makampuni mengine ya nje ambayo yanafanya kazi ya avocado. Lakini namshukuru Mungu kwamba mpaka sasa kampuni yetu imesimama. Leo hii tunavyozungumza tuna shamba zaidi ya ekari 60. Katika ekari 60, ekari 53 zimeshapandwa parachichi, lakini ekari 7 hizo tunatarajia tuzipande mwakani. Lakini kila mwaka sisi ni wazalishaji wakubwa wa miche. Kwa mfano mwaka huu tunategemea tuzalishe miche 70,000 mpaka 100,000 ya parachichi ambayo tutawapelekea wateja wetu kwa ajili ya kuipeleka shambani. Si haba, kampuni pia imesonga mbele. Sasa hivi tuna vyombo vya usafiri, tuna magari madogo manne ambayo yanatusaidia kurahisisha kazi zetu za kampuni. Lakini pia tuna magari makubwa, tuna Scania ambazo zinatumika sasa kusafirisha wakati mwingine matunda kutoka Njombe kuelekea Nairobi, lakini wakati mwingine ndio tunazitumia hizo Scania kusafirisha maparachichi kutoka mashambani kwenda kwenye mtambo wa kuchakata. Kwa si haba, na lengo letu tunataka angalau tuwe na hizo gari Scania angalau 5 ili tuweze kukidhi mahitaji. Kitu kingine ambacho tumefanikiwa sisi kama Shikamoo Parachichi, tumewashawishi wenzetu, wadau wenzetu ambao tunafanya nao kazi miaka yote. Hawa ni Wakenya, tumekuwa nao na mazungumzo kwa miaka sasa mitatu, tukiwashawishi waweze kufunga mtambo wa kuosha na kupaki maparachichi, lakini pia wafunge mtambo wa kukamua mafuta hapa hapa kwenye wilaya yetu ya Njombe. Haikuwa rahisi, ni mazungumzo yaliyochukua muda. Mpaka sasa nafurahi kuwaambia kwamba wana Njombe, kampuni ya Shikamoo Parachichi imefanikiwa kuwashawishi wa Kenya na sasa wamefunga mtambo pale Makambako wenye thamani ya shilingi bilioni 5 na milioni 400. Tayari umeshaanza kazi. Sasa hivi tunaosha matunda na tunapaki matunda yanatoka hapa na nembo ya Njombe. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa tunalima matunda yanasafirishwa fresh yanakwenda Kenya, kule wanapaki kwenye maboksi, wanayarusha kwenda Europe na mahali pengine kama Dubai na Uchina kwa nembo ya Marekani. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tulikuwa tunaonekana kama sio wazalishaji wa parachichi.
Uchumi umepanda kidogo tofauti na mara ya kwanza tulipokuwa hatuna kampuni. Saizi uchumi kidogo umepanda, tunaweza kufanya mambo mengi na makubwa kuhusiana na faida inayotokana na kampuni. Kubwa zaidi naweza nikasema wanawake wenzangu wote walionizunguka, lazima mnapofanya jambo kama hili, watu wawili muwe na ushirikiano, kusiwe na mpishano. Lazima kila mnachokijadili muwe mnajadili kwa pamoja, na mawazo muwe mnapeana kwa pamoja, na mwisho mwishoni muwe mna wazo moja.
Mkurugenzi wetu ambaye pia ni mzazi wetu amekuwa na juhudi kubwa sana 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 za kuijenga kampuni. Muda mwingi anafikiri namna gani kampuni itasogea mbele na namna gani kampuni itakuwa msaada kwa maisha yetu sisi wote wanafamilia. Ninajifunza kitu kubwa sana kutoka kwake, kwamba kwanza inatakiwa kuwa mvumilivu, inatakiwa kusevu sana kinachopatikana kupitia kampuni, inatakiwa kuwa mdadisi, inatakiwa kujifunza namna ya kuishi na watu hasa wanaofanya nao kazi, mfano wakulima na makampuni mengine. Kwa hiyo ninajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa mzee kupitia hii kampuni.
Naye meneja wa kampuni hiyo ameeleza kwa jinsi gani kampuni inavyoendeshwa, na kutokana na utendaji mzuri wa kampuni hiyo wamekuwa wakipokea wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vya kilimo kwa ajili ya kupata mafunzo ya vitendo.
Uwepo wa kampuni umesaidia sana kwa maendeleo ya kiuchumi kwa jamii, kwa mkoa, wilaya na halmashauri ya mji. Lakini pia wafanyakazi wamepata ajira kutokana na kuwepo wa kampuni ya Shikamoo Parachichi. Lakini wakulima wamepata soko la uhakika la mazao yao ya parachichi. Kwa hiyo naweza kusema ni mnyororo mrefu sana, lakini pia vyuo mbalimbali vinatuma wanafunzi wao kuja kujifunza zaidi, yani kukua kwenye field. Kwa mfano chuo kikuu cha SUA, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dodoma, chuo kikuu cha Mbeya MUST, na vyuo vingi vya kilimo kama Dabaga, viko vyuo vingi sana vinakuja Arusha huko chuo cha uhasibu, wanakuja wanaleta wanafunzi wao ili wapate ujuzi zaidi, kwa sababu mambo ya practical ndio muhimu zaidi katika mwanafunzi aweze kuelewa masomo kiundani.
Na hawa ni baadhi ya wafanyakazi pamoja na wakulima wanaouza matunda katika kampuni hiyo. Wameeleza kwa jinsi gani kampuni imekuwa mkombozi kwao na jinsi ambavyo inawanufaisha.
Nipo kwenye kampuni ndani ya miaka 3 na nimenufaika sana na kampuni. Nilikuwa na maisha duni, saizi maisha yangu naona yanaenda vizuri. Watoto wangu wanasoma kwa raha. Nami tena nimeongeza mashamba ya parachichi kama eka 2. Mkurugenzi wetu na sisi ni vizuri kabisa, na anatutendea vizuri na anatujali na anatuthamini na anatutoa kwa hali ngumu kutupeleka mazingira.
Kampuni inatubeba vijana ambao ukija kwenye kampuni ukiomba mkopo, mfano unaweza ukapewa miche ya kupanda, unalipa baada ya. Ukionekana umefanya kazi vizuri, unaweza ukapewa, anakupa bosi wetu kama motisha. Pia mimi mwenyewe wakati nimenunua shamba nikaa nimekosa hela kununulia miche, nilikopa miche na nimepanda, pia mingine nilipewa.
Nipo katika kampuni ya Shikamoo Parachichi, niko nachukua mafunzo ya kilimo bora ili niweze kwenda kutoa elimu katika wilaya ya Ludewa ya kilimo cha parachichi, kwani zao hili Ludewa ndo linaingia.
Kampuni ya parachichi tunachofurahi sisi, anatupatia hela hapo hapo keshi, na upimaji wake ni mzuri, yani tuna furaha vibaya mno. Yani tunawaza kiasi kwamba siku akiacha tutamkumbuka. Kwanza tuna faida kubwa sana juu ya Shikamoo Parachichi.
Shikamoo Parachichi anatusaidia juu ya ununuzi, kwa sababu makampuni mengine lazima yachukue yaende sijui yakauze wafanye nini wafanye nini, ndio wanaanza kuleta hela, lakini huyu anatulipa hapo kwa hapo. Kwa hiyo si wakulima tunanufaika juu ya Shikamoo Parachichi.
Kampuni mengine watakwambia tutakuja kuchuma mwezi fulani, mpaka saizi hawajaja. Kwa hiyo imekuwa kwetu ni changamoto, tuna shida ya hela tunashindwa kupata. Kwa hiyo tumeamua kumuuzia Shikamoo Parachichi kwa sababu ukishachuma malipo yanalipwa kwa wakati.
Uwepo wa kampuni ya Shikamoo Parachichi imeweza kuwa msaada kwa wengi katika kupunguza tatizo la ajira, kwani imeweza kutoa ajira za kudumu na za muda mfupi kwa watu wasiopungua 200, huku wengine zaidi wakipata fursa za ajira ndani ya kiwanda cha parachichi.